Mpango wa Taifa wa kueneza nishati itokanayo na kinyesi cha wanyama umeelezwa kuwa na manufaa makubwa kwa wakazi wa maeneo ya vijijini, kwani licha ya kuwapatia mbolea bora, biogas inawawezesha kupata nishati ya kupikia, kutoa wanga na hata mabaki yatokanayo na uzalishaji biogas kutumika kama dawa dhidi ya mbu na wadudu wengine waharibifu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika sherehe ya uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango wa kueneza biogesi nchini katika kijiji cha Boza, wilaya ya Pangani, mkoani Tanga hivi karibuni, mmoja wa wanakijiji walio na mtambo wa biogas anasema.
Kwa kweli kwa biogas ni endelevu, alafu ni kipato ambacho kinampa mtu maisha bora, alafu hasa kwa kina mama usumbufu wa kila wakati moshi hakuna.
Wamefanikiwa kujenga mitambo ya biogesi ipatayo 20,700.
Programu inaenda vizuri. Kwanza programu ilianza mwaka 2009, ilikuwa awamu ya kwanza mpaka 2013, na tulisimika mitambo 8799, alafu tukaongezewa tena awamu ya pili ambayo inaisha mwaka 2018.
Mpango wa Taifa wa kueneza matumizi ya nishati jadidifu ya biogas ilianza mwaka 2009 ikiwa ni sehemu ya mpango wa kueneza nishati barani Afrika ulionufaisha mataifa matano ikiwemo Tanzania na Burkina Faso. Hapa nchini mpango huu unatekelezwa kwa ubia kati ya wakala wa nishati vijijini REA, mpango wa ubia wa kuendeleza nishati ya biogesi barani Afrika, serikali za Uholanzi na Norway pamoja na taasisi ya Hivos inayojishughulisha na uboreshaji wa maisha ya watu katika nchi zinazoendelea. Jumla ya shilingi bilioni 9 zimetengwa kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa mradi huu, ikiwa ni pamoja na kutumika kutoa punguzo la shilingi 240,000 kwa kila mtambo mmoja wa biogesi unaogharimu shilingi 1,200,000 na hivyo kumfanya mkulima kulipa shilingi 960,000 pekee.